Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Warumi 11:33 kuhusu sifa za Mungu. Maandiko yanajaribu kutuambia kwamba utajiri, hekima na elimu ya Mungu ni kuu mno. Huruma zake hazichunguziki na njia zake hazieleweki. Kama yasemavyo maandiko matakatifu, nani aliyepata kuyajua mawazo ya Bwana? Nani awezaye kuwa mshauri wake? Au nani aliyempa yeye kitu kwanza, hata aweze kulipwa tena hicho kitu? Kama maana vitu vyote vyatoka kwake, vyote vipo kwa uwezo wake na kwa ajili yake. Utukufu na uwe kwake hata milele. Amina. Maandiko yanajaribu kuelezea ukuu na sifa za Mungu. Anasema kwamba utajiri na hekima na elimu ni vya muumba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia jinsi dunia ilivyo, jinsi nguzo za dunia zimeshikwa, maana yake hata shetani hajui mahali nguzo za dunia zipo. Hii ni hekima ya Mungu. Alificha binadamu mahali nguzo za dunia zipo. Mungu alimficha hata shetani mahali nguzo za dunia zipo. Ndiposa inasemekana hekima yake ni kuu mno. Hekima ya Mungu ni kuu mno kiasi ya kwamba anajua hata idadi ya nywele zetu. Hii ni hekima ya Mungu. Hakuna. God's wisdom is above all. Praise God. Utajiri wake ni mkuu mno. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni zake. Chochote unachokiona hapa duniani ni chake. Kiwe kizuri kiasi gani ni chake. Hata akili unayo wewe ni yake. Fahamu aliyokupatia wewe ni zake. Ndio maana yake anaambiwa kwamba utajiri wake ni kuu mno, haujawahi linganishwa na chochote. Ndiposa unaona hata ukiangalia hakuna aliyeumba dhahabu na hakuna anayeweza kutengeza dhahabu. Hakuna anayeweza kuown bahari. No one can own an ocean. Kumaanisha hii yote ni yake, because utajiri wake ni kuu mno. Hekima yake ni kuu mno, wapendwa. Ukijaribu hata kufikiria kinachozuia bahari kutuchapa sisi huku ni nini, wanasayansi watakwambia those are forces. But the Bible says hii ni hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Elimu yake ni kuu mno, wapendwa. Elimu ya Mungu haiwezi linganishwa na mwanasayansi yeyote yule. Anayejua idadi ya michanga, anayejua idadi ya nywele zetu, anayejua siku na tarehe ya sisi kufa ama kulala, anayejua tarehe ya mwana wa damu kukuja. Hii ni elimu ya hali ya juu ambayo binadamu alifichwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba na njia zake hazieleweki. Yaani ukijaribu kutafakari jinsi Mungu alivyompenda unaweza ukachanganyikiwa. Ndiposa mimi wanaambia watu kwamba sema ambie tu Mungu ni asante. Maanake ukijaribu kutafakari uungu wake ama mambo yake ni makuu, huwezi tafakari ukayamaliza. Ni bora tu mwambie Yesu ni asante kwa hili. Hata kama ni chungu vipi, Yesu ni asante. Hata kama inauma kiasi gani, Yesu ni asante. Kuhusu mawingu yanavyopendeza, Yesu ni asante. Kuangalia jinsi bahari inavyovutia, Yesu ni asante. Maanake njia zake hazichunguziki kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia, ukitazama Anajua hata idadi. Watu wanapiga idadi za watu lakini wanasema approximately because they have no assurance of the number of people. They are not sure at all. But God knows the number of beings in this world. He's the great mathematician. He's the great teacher. His knowledge is above all knowledge. His wisdom is above all wisdoms. His wealth is above all wealth. Ndiposa tukapata mtu aliyejawa na hekima, alikuwa anaitwa Mfalme Solomoni. Mfalme Solomoni kaulizwa na Mungu, unataka nini? Nikupe nini Solomoni? Alikuwa na uwezo wa kusema, Mungu, naomba unipatie utajiri, naomba unipatie chochote kile ambacho angekipenda kuona machoni pake. Lakini Solomoni akakaa akamwambia Mungu, ninataka unipatie hekima. Maanake alijua fika kwamba kuongoza watu hawa wote hataweza peke yake bila hekima. Ndiposa akamwambia Mungu, I need wisdom, give me wisdom. Mungu akamwambia, na kweli umeitisha iliyo bora zaidi. Maanake mpendo, ukiwa na hekima huwezi kosana na jirani yako. Mpendo, ukiwa na hekima huwezi ukaudhi mtu. Mpendo, ukiwa na hekima wewe hauwezi ukatenda dhambi. Mpendo, ukiwa na hekima huwezi lalamika kwa vitu vidogo. Maanake maandiko yanasema, tafuteni ufalme wangu kwanza na yote nitawapatieni. Kumaanisha ukitafuta ufalme wa Mungu, God will pay your bills. Kumaanisha ukitafuta ukuu wa Mungu, God will stand for you. Kumaanisha ukitafuta ufalme wa Mungu, Mungu anajua ni nini utakula. Hii kitu imekuwa ikinishangaza sana. Wakristo wamekuwa watu wa kulalamika kila kuchao. Oh, mimi sina, mimi sina, mimi sina. Bills zinataka kulipwa, watoto wanataka kusoma, mambo ni mengi natakikana kufanyika, sijui nitapata wapi rent. Lakini Mungu akasema ya kwamba tazameni ndege wa angani, wanakula, wanakunywa na wala hawana maghala. Kumaanisha nini? Acha maisha yetu yawe maisha ya kupenda kumpenda Mungu. Maisha yetu yawe maisha ya kumtegemea Mungu. Maisha yetu yawe maisha ya kupenda kumwabudu na kumsifu kila kuchao. Hebu tazama ndege wa angani, kila siku wanaamka asubuhi wakilisifu jina lake. Naye Mungu aliye mbinguni huhakikisha kwamba wanakula. Na hakuna siku feathers, their feathers ama manyoya zao zinaisha. Maanake Mungu wenyewe huyatia nguvu yale manyoya. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati mpendwa wa kumtegemea Mungu tu. Tutafute ufalme wake kwanza, mengine tutajaziwa. Tukitafuta ufalme wa Mungu, bills zetu zitalipwa. Tukitafuta ufalme wa Mungu, watoto wetu watasoma. Tukitafuta ufalme wa Mungu, kila kitu kinachoitwa chetu kitashughulikiwa. Anasema, nani aliyepata kuyajua mawazo ya Bwana? Ni nani? Kama kungepatikana mtu akajua mawazo yake, ambao of which I know it's not possible, lakini ukapata kujua tu mawazo ya Mungu, hakika mpendwa, hutawahi teseka. You will worry less. Nani awezaye kuwa mshauri wake? Hakuna, because yeye ni Mungu wa uamuzi wake mwenyewe. Au ni nani aliyempa kitu kwanza? Mungu hakuna aliyempa kitu ili tuweze kusema kwamba turudishie. Kwa maana vitu vyote vyatoka kwake, vyote vipo kwa uwezo wake, na kwa ajili yake utukufu na uwe kwake. Kumaanisha huduma ulio nayo ni yake, watoto ulio nao ni wake, kanisa ulio nayo ni yake, shirika ulio nao ni wake, watu ulio nao ni wake. Mwambie Mungu, hawa wewe ulinipatia na unataka nikutumikie, na wewe Mungu nishughulikie. Na ukifanya hivyo kwa ukamilifu na kwa uzuri na kwa moyo wote, hakika atakutendea. Hili neno lanibariki sana, nikijua kwamba our God owns everything. Tukimtegemea yeye tu, anaweza kutupatia kila kitu.
Hili neno linazidi kunitia nguvu mpendwa. Tuzidi kumtegemea tu yeye. Na Yesu abariki.